Alikiba sasa kaamua sasa aweze kuziruhusu zile collaboration za kutoka nje na hapa nyumbani Tanzania. Maana si kawaida sana ya Alikiba kufanya collaboration na wasanii wa nje, lakini this time kaamua. Maana hivi karibuni tulimuona kwenye nyimbo ambayo ameshirikishwa, nyimbo ya Otile Brown from Kenya, na nyimbo ilikuwa ni hii. Lakini this time tunategemea nyimbo mpya ambayo itatoka tarehe 25 ya mwezi wa pili, nyimbo ambayo ameshirikishwa na msanii kutoka Nigeria, msanii Singah. Na kama tunavyomfahamu Singah alikuwa na hit ya nyimbo yake ambayo inafahamika kwa jina la Te Amo. Ni nyimbo ambayo ilienda viral sana hata hapa nyumbani Tanzania, iliweza kufanya vizuri sana. Lakini Singah ni msanii ambaye anaimba kwa kilugha mbali mbali, vilugha vingi, hasa hasa kwa kilugha ambacho kinaitwa kwa jina la Pidgin. Hichi ni kilugha cha Kinigeria na Wanigeria wengi sana wanaimba kwa kilugha hiki. Na pia Singah anaimba kwa Kiingereza, Kifaransa na pia kuna kilugha ambacho kinaitwa Kihausa. Na hii Kihausa pia Singah anaimbaga sana kwa kilugha hichi. Kwa hiyo Alikiba ameweza kuonekana pia na msanii Singah. Lakini pia hata Alikiba pia ameposti kwenye Instagram yake, ameposti ka kipande kadogo ka hii video ya Singah ambayo ameshirikishwa. Ni video ambayo ni kali, na director aliyeshoot hiyo video ni director Chibude na director Elvis. Director Elvis ni director kutoka hapa nyumbani Tanzania na tumemwona kwenye video nyingi akifanya vizuri, lakini director Chibude ni director kutoka Nigeria, ni director naye ambaye anafanya vizuri, na producer ni producer Die Hard. Die Hard ni producer kutoka Nigeria ambaye naye ni producer ambaye anafanya vizuri. Na kwenye hii video imeonekana location nyingi, location kama kuna location moja ya baharini. Kwa hiyo tunategemea ni location ambazo zitakuwa zimechangamka, yani hii video itakuwa na location mbalimbali ambayo tofauti, sio location ya aina moja. Lakini pia Alikiba atakuwa amekata kiu ya mashabiki wake ambao walikuwa wakitamani sana waweze kumuona Alikiba akifanya collaboration za wasanii wa nje. Maana si Alikiba, lakini Alikiba sio kama hajawahi kufanya kabisa. Amewahi kufanya collaboration na msanii MI kutoka Nigeria, ile nyimbo kwa kwa jina la Aje Remix na ilifanya vizuri. Lakini naona this time kaamua awe anafanya ngoma baada ya ngoma, maana tulimuona akienda Nigeria, na huko Nigeria inawezekana kwamba ameenda kushuti video ya Singah, lakini pia aliweza kuonekana na wasanii mbalimbali. Na hii inaonyesha wazi kwamba inawezekana pia wakati umeona na wasanii hao waliweza kufanya kitu. Kama Alikiba pia alitangaza ujio wa album. Kwa hiyo kwenye album ni lazima tu uweze kuchanganya wasanii mbalimbali, wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana pia kwenye albamu yake tutegemee makubwa ya wasanii wengine. Yes, ndo iko hivyo. Yes, ndo iko hivyo. Hebu twende tukaangalie ka video kenyewe jinsi katakavyokuwa. Hii ni Friday News.
Everybody needs somebody, somebody, oh, somebody. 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 Yeah. Everybody needs somebody, somebody, oh, somebody. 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 Yeah.
Hii ni Friday News.